Wageni wakaribisha Enduimet yetu, hakuna matata.
Mazingira haya ni mazuri sana. Napenda kuwashauri mje hapa Enduimet, mtembee. Kuna activities nyingi sana, view ni nyingi sana. Mnaweza mkaja labda kama couple kufanya engagement, na kuna walking safaris, kuna game drive.
Furahia walking safari?
Yeah, sana.
Yes. Mmeona vitu vingi, I hope. Okay, sasa hivi tunaingia kwenye challenge ya kupiga picha.
Oh, wow.
Yani hii nataka kila mtu awe serious. Yani I just need a very beautiful picture.
Okay.
Tuko kwenye very beautiful view na nataka picha nzuri. Yani picha nikiangalia hivi nasema kweli mlikuwa serious. And kuna miti, kuna vile vijumba kule. Yani just angalia kitu ambacho wewe unaweza kukipiga. Tunatoa dakika 5 tu ya kupiga picha. Tunaweka kwenye magrupu watu wawili wawili. Kwa hiyo hakikisha unapiga picha yako. Na mwisho tutamtangaza mshindi. The camera is here. Tunaanza na nani? 1, 2, 3, 4.
Hapa ndo unaona nilipokupigia kuna on na off.
On. Oh, na upande huo ni nini?
Lenzi hapa itatokea picha, ila ukiwa unataka kupiga picha utaangalizia hapa kilichopata cover.
Hapa. Okay. Hebu tujaribu moja.
Hichi ndio utabonyeza. Afu angalia hapa.
Kwenye lens.
Ukiona picha yako imekaa vizuri unapiga jaribu. Wow, hii duo limetoka vizuri.
Wow, picha nzuri. Yeah. Ah, si tutakuwa washindi kwa kweli.
Kabisa. Inawezekana tushinde.
Na nimejifunza.
Asante. Thank you.
Na
Tusubirie mshindi.
sisi ndio tutakuwa washindi.
Let's hope for the best.
Okay.
Okay. Aya, grupu la kwanza asanteni sana. Tuko kwenye Bush Photography Challenge. Na sasa hivi inaingia grupu la pili. Okay, are you ready guys? Yeah. Camera is here.
Tujaribu
Yaani subirini kwanza. Mlima. Yaani sikiliza, umeona pale 1 2 3.
Hakikisha unachukua
Sisi tukasimamia kwa pale.
Pata wazo. Last born, njoo jaribu angalia ule mlima na hii miti miwili hapo. Inaonekanaje?
Oya ni unyama babu.
Au sio?
Kabisa. Ona.
Ehe.
Ni unyama.
Hapo sawa. Sasa
Ingine tukae kwa hapa. Tuangalie. Tupate yani picha ijae hapo.
Hakikisha unazoom vizuri.
Ah, uhakika hapa tupige nyingine sehemu.
Bado kidogo nyingine.
uhakika ndugu zangu.
Zawadi babu. Yes, je, kupiga ya pili. Uhakika ya tatu hatuwezi kukosa hapo.
Oi, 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 oi.
Ya tatu hatuwezi kukosa hapo.
I hope Mmemaliza? Dakika zenu zimeisha dakika 5. Asante. Thank you. Tusubirie mshindi.
Na sisi ndio tutakuwa washindi.
Let's hope for the best.
Okay.
Okay. Okay, you guys naona mmefanya kazi nzuri sana na hongereni.
Asante.
Naomba mnikabidhi kamera yangu. I'll take time kuangalia hizi picha zenu, then mshindi kuna zawadi yake.
Ah, itakuwa sisi.
Itajulikana. Mbona mnapapara? Itajulikana tu.
Okay, tumemaliza challenge ya kwanza. Challenge namba 2, tunaenda kuonyesha kipaji mbele ya kamera.
Cameraman wenu msiniangushe please, sawa eh?
Hamna neno.
Okay, nawaaminia.
Sisi ni maambasada wa vivutio vya utalii hapa Tanzania. Hapa niko na lastiboni wetu. Lastiboni wetu ameenjoy sana na natumaini ana mambo mengi zaidi ya kushare na nyie. Tumsikilize kidogo, kuna vitu anataka kutupa.
Sisi kama ambassadors, ila leo nataka niongelee zaidi kuhusu Enduimet. Hii ni sehemu ambayo jamani, it's so fine being here. Kwa sababu katika sehemu zote ambazo nimewahi kwenda hapa Enduimet nimeenjoy to the fullest. Kwa kweli ni pazuri. Wana maeneo mazuri tangu nimeingia hapa, tumepokelewa, mapokezi ni mazuri, sehemu ya kulala ni nzuri. It's so fantastic. Yaani hivi vitu ni raha sana jamani, kukaa huku porini. Yani kwenye simu yangu ilikuwa inasoma Kenya. So I was happy, yani nikaanza kupost, everybody's like, uko Kenya? And I was like, yes, niko Kenya just for challenge and yeah, girl, you kill it. So I was very, very happy. People call me last born here and I'm so very happy for that. Yani ninafurahi venye naishi na kila mtu.
Okay, group namba 2 mnafanyaje?
Sisi kwanza tunasimama. Alafu pili tutakuwa tunapokezana. Alafu tunaomba labda mtu kutusaidia kitu.
Kumbukeni hii ni challenge. Kila challenge inakuwa na mshindi. Okay, hope for the best.
Mnaonaje hapo kwanza nimekaaje kiaskari au kwanza unaona haya mazingira haya? Yaani mazingira wapi haya? Unaona hili place hili. Hili place la Enduimet linaitwa. Yaani ni la ajabu kinyama. Yaani ukishafika hili eneo yani ukumbuki hata nyumbani, msikia mzee? Unajua wadudu wale wakubwa ni wadudu kinyama. Ushasema mdudu mkubwa, ushaona mdudu mkubwa? Yaani mdudu anamaanisha mnyama ule tembo, tembo mkubwa. Mkwarua mwenzako mbio mbio, Enduimet, Serengeti, Tarangire, kila sehemu yani kuna vivutio vikubwa. Yaani mkwarua mwenzako unamvuta, unamwambia mvute na mwenzake mpaka Enduimet mbio mbio, yani unafanya kukimbia. Utapokelewa pale getini, yani mazingira ni mazuri, maeneo kupokelewa aisee. Aisee, yani hapa ni hatari, ni unyama ni mwingi, yani wadudu ni wa kushanto kila kitu, yani laana. Ni wewe mwenyewe. Vipi chale yangu?
Aisee,
Askari yangu umekaa kamili. Sio ukaibisha hapo, aisee, ongea pointi.
Awe chuga pindi tena mimi naibisha
Ah, mami naiongea, ondoka ukasimama, ongea pointi, usimame. Uelezee hii kitu ilivyo kiasi.
Shika kwanza.
Haya, kamili. Hii makitu sijawahi kushikaga hii.
Hiyo imekaa mkao chezangu.
Ndo nimepewa sasa hivi, yani kwenye ma TV huko mambele ndo naonaga, yani leo ndo mara ya kwanza. Sije nikadondosha hapa ikaja kuwa
Hivi unajua kuna kitu kimoja chuga. Tunaona wanyama, watu wanyama warefu, mfano kama mimi, si ndio? Tumekuja tumeona mnyama mnene vile, tumeendesha mabaiki, eh? Tumekuja tumeenda mipakani huko tumekimbia kimbia, ni mambo ni ye. Mimi nawashauri wa Tanzania kuja kutembelea vivutio mbalimbali, sio Enduimet tu. Kuna rasilimali kibao Tanzania. Kule Matejeo kwetu lazima waibukie Enduimet, alafu sio Enduimet tu, tunawavutia Serengeti, sijui Ngorongoro, ni mambo ni ye, ni yente.
sio.
Yaani hili kamera leo limepata wadau. Limekuwa mambo ni hivi, mambo ni hivi.
Lete basi, lete basi.
Ni unyama huu.
Si kidogo ni sahau, mambo ni mengi. Kwani mlisema mnaenda wapi? Kigosi mmeenda, Ugala mmeenda, Serengeti je,
Hatujafika vipi?
Lakini lazima tu
mambo ni mmeua baba.
Grupu zote mbili mmekamua.
Mmetisha, mmetisha, mmekamua.
Mambo yalikuwa ni hivi, ni mserereko, ni masherehe, yaani mambo ni masherehe namna
Mambo ni fiede fiede. Mambo ya nyama leo.
Ulisahau kitufe rafiki yangu.
hii. Siwezi sahau babu, nikapiga na huu mkasi wa hivi, mambo yakawa hivi, ni mibanuo tu baba, leo ni bata la usiku.
Ulisahau kitufe.
Ni nyama na waini.
Kitu kingine ambacho nimefurahia ni washiriki ambao nimekutana nao ni wanaonekana wana upendo, wana ushirikiano na wana heshima pia, kwa sababu kile ambacho mimi nilikuwa ninaagiza wao wafanye, walikuwa wanakifanya kwa muda sahihi, na naamini hata siku zinazokuja tutafurahia zaidi. Na kingine ambacho nilikipenda zaidi, nimepata mtoto ambaye ni last born. Tunamuita last born kwa sababu ya ni mdogo, ni ana umri mdogo kuliko wengine. Na pia she is very very stubborn.
Binafsi napenda kuishukuru serikali yetu kupitia Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kuitangaza Tanzania na dunia nzima kupitia Royal Tour. Hasa vijana tumeamka, lakini pia napenda kuambia vijana wenzangu waamke, kuna mambo mazuri hapa Enduimet. Karibuni sana, mtajionea vitu vizuri, jinsi binadamu wanavyoishi na wanyama, wanapewa elimu, lakini pia kutembea, kuna sunset nzuri sana, na pia kuota moto ni kitu kizuri.